Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani. Hebana, ni kwamba wakati msimu wa usajili Tanzania bara ukiwa unazidi kupamba moto ndani ya Young Africans na wakiwa wamekwisha kumtambulisha Dickson Kibabage kama mchezaji wao wa kwanza kabisa kusajiliwa ndani ya klabu hiyo kuitumikia kwa msimu unaokuja, miaka miwili mkataba huo amelamba. Bana, sasa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amethibitisha kwamba mashabiki wa Young Africans wategemee kuweza kupata mambo mazito zaidi katika sajili zinazofuata, kwa sababu lengo lao ni kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki hawa ambao wamekuwa wakipenda klabu hiyo tokea inaanza na mpaka hivi sasa ambapo inakuwa imefikia mafanikio makubwa zaidi. Ali Kamwe anaamini kwamba Young Africans ndio klabu bora kwa hivi sasa Tanzania na inastahili kuweza kufanya usajili ambao utathibitisha ubora wao kwa msimu unaofuata, na lengo lao kwa msimu unaofuata ni kuhakikisha wanalinda nafasi yao ya makombe waliochukua kwa msimu huu hapa ulioisha, kwa msimu ulioisha wa 2022 2023, msimu unaokuja ni 23 24. Anategemea kwamba Young Africans itaweza kufanya vyema kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa, na ndio maana wamekwisha kuwaacha wachezaji ambao wanaona kwamba kwa hivi sasa nafasi yao ndani ya klabu ya Yanga na ni ndogo zaidi, na wanawaleta wachezaji ambao wanaamini watakuja kuwapa mafanikio makubwa zaidi na zaidi. Na nikwambie tu kwamba Young Africans kwa hivi sasa imealikwa pale Malawi kwenda kusaka kabumbu au kucheza mechi, ikiwa ni wa Malawi wanaadhimisha kutimiza miaka 59 ya uhuru wa nchi yao. Kwa hiyo Young Africans kwa hivi sasa bado na wenyewe wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Na nikwambie tu kwamba wakati Ali Kamwe akisema kwamba mashabiki wajipange kwa mambo makubwa zaidi, ni kwamba Young Africans wanahitaji of course kuimarisha maeneo kadha wa kadha, kwa maana ya eneo la midfield pia linahitaji kuongezwa nguvu na eneo la backline, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa goalkeeping, kwenye goalkeeper inaonekana Young Africans bado wako vizuri zaidi, kwa sababu Djigui Diarra ni mwamba kabisa, bado naye ameendelea kusimama ndani ya klabu hiyo licha ya tetesi zilizokuwa zimezidi kuzagaa kwamba anaondoka ndani ya Young Africans, lakini mwisho wa siku bana Djigui Diarra amebaki ndani ya klabu hiyo.